Heshimisha na kurudishia heshima yako. Sikujua kama utakuwa mwema kwangu, ila hakika nimekupenda kweli. Pete, nashukuru kwa kidogo ulichonifanyia. Naamini nitakutunza, utanitunza, utaniheshimisha zaidi. Huenda nikawa bilionea. Pete, nakupenda sana.
Mume
Maisaya.
ulikuwa unaongea na nani?
Hapana, niko peke yangu.
Nimesikia kabisa kama ulikuwa unaongea na mtu.
Nilikuwa nawaza tuhame hii nyumba, tubadilishe nyumba. Kwa sababu kuna pesa nilizozipata ni nyingi ambazo zinaweza kufaa kwa nyumba ya kazi yetu.
Mume wangu, umekuwa ni mtu wa kunisurprise sana siku hizi. Yaani unakuja hivi unatoka hivi. Haya, kwa unataka tukapange au unataka tujenge?
Nataka tukanunue kabisa.
Mume wangu, inaonekana umepata pesa nyingi sana mpaka unataka tukanunue nyumba. Hongera sana mume wangu.
Najua unapenda vitu vizuri.
Wow, kweli wanavyosema kuvumilia katika shida na raha walikuwa wanamaanisha. Maana kuna wakati wa furaha unakuja kama huu sasa hivi. Naona naenda kuishi kwenye nyumba nzuri ambayo ilikuwa ni ya ndoto zangu. Asante sana mume wangu. Wala sio kijana. Yaani shughuli inaonekana itakuwa pambe. Yaani wewe 200,000 tu ndio itakayotosha. Wala hata sijali, mimi nitakulipia. Kwa hiyo ina maana uniamini shoga yangu. Yaani mimi sasa hivi level nilizofikia sio za kuwa na shida ya hiyo 200,000. Wewe nipe namba ya huyo mwandaa mkeka uone jina langu linavyotamba hapo kwenye group. Na sio 200,000 tu. Nataka nikupe 100,000 uende ukafanye shopping ya maana. Yaani nataka siku hiyo tuwe pambe. Yaani nataka siku hiyo tuwe pambe. Yaani mpaka watu waseme hawa ndio wenye shughuli ni. Hata hivyo nataka yani nipate mtu wa kuwa anatembea naye. Sio, unanielewa vizuri shoga yangu? Yaani nataka kila napoenda kuanzia sasa hivi sio tunaenda wote. Sio, unanielewa udugu? Wala hata usiwe na shida. Okay, basi nitakupigia baada ya muda mfupi.
Mama Isaya, vipi?
Babe. Mbona umevaa begi, unaelekea wapi?
Of course mke wangu, sifurahishi kuishi katika mazingira kama haya. Hakuna paving, ukuta umetoboka toboka, mbu anaingia madirishani, watu wangu wataumwa. Kwa hiyo na mpango wa kwenda kununua nyumba mpya.
Wow, ni jambo zuri sana mume wangu. Lakini mume wangu, kweli leo ndo unaona mazingira ni mabovu? Wakati tumeishi hapa miaka yote mpaka tumezaa Isaya, Tumemzaa Jacob mpaka amekuwa. Kweli leo ndo unaona hakuna Pervin, madirisha yanapitisha mbu. Kweli mume wangu, you're not serious. Ila pesa.
Kiukweli huwa sifurahishi kuishi katika mazingira kama haya. Sasa hivi nataka nikanunue nyumba ambayo atakaa Mama Isaya, yenye hadhi ya kukaa Mama Isaya.
Okay, sawa. Unaonaje nikikusindikiza? Maana mimi tayari nishapendeza.
Of course nikiangalia muda wangu sasa hivi atakuwa Isaya yuko njiani. Ungebaki umpikie mwanangu ili akifika asikae na njaa tena, ale manjumati fulani hivi.
Sawa, ila unajua kunikataa siku hizi.
Yaani unanikwepa kisalensa fulani hivi.
Hapana mke wangu, sikukatai. Hata hivyo sitambui naenda kuwapata wapi madalali. Kwa hiyo nitazunguka sana. Kwa hiyo ni bora ukakaa ukapumzika, na nikienda kuipata hiyo nyumba nitakuita uje uiconfirm kwamba yes, hii ndio nyumba ya kuishi Mama Isaya.
Nakuombea Mungu wangu, unapoenda upate nyumba nzuri ya kukaa malkia kama mimi. Yaani nataka sikio naenda, yani nakwambia nalinga, nakwambia nalinga, nalinga.
Haya, uwatambie watu wote wa mtaa huu kwamba Mama Isaya sasa hivi anaishi kwenye nyumba ya hadhi yake.
Hebu nenda haraka, maana mimi nataka kuingia kwenye nyumba mapema.
Haya mama.
Haya baba.
Tajiri. Umepoa kwanza.
Karibu.
Kuna kitu fulani hivi custom made nini?
Unajua nini? Umshikaji huyo. Mbingu ataiona peke yake.
Oh, ushalewa kwanza, niache mimi niongee na tajiri. Oh, ushalewa.
Haya kama wewe.
Nimewaita hapa kwa lengo la kwamba tufurahi, tuenjoy.
Ndio.
Kama maisha yanavyosema, maisha ni mafupi. Wacheni tule ujana.
Tule bia.
Ila tangu nimepata pesa hii ni kama mara ya kwanza ambayo tunakuja kunywa bia.
Wewe
Kulewa. Mpaka mida hii saa 6.
Perfect.
Nilikuwa natamani tuende tukapumzike kidogo kwa ajili ya kesho. Kwa ni wiki nzima, wiki mbili mpaka mwezi na kuendelea. Furaha, kulewa na marafiki, furaha, kulewa na
Kuwa na marafiki,
Kulewa na marafiki,
marafiki, furaha ni kuwa na marafiki.
kulewa na marafiki,
Kwa sherehe tumefika,
sherehe tumefika,
tumefika,
kwa sherehe tumefika,
sherehe tumefika,
tumefika.
sisi ni walevi.
sisi ni wale.
We, nani mrefu? Nani?
Napenda kamnyweso.
Mimi sijaelewa.
Wewe unakataa nini? Ushalewa wewe.
Mimi sio mrefu.
Niache kwanza, niache niongee na tajiri. Ni yule mlevi kashalewa.
Unajua wewe.
Wewe ushalewa bana.
Wewe.
Wewe tajiri, cheers kwanza, cheers.
Wapi?
Umeona? Wewe nishakwambia ushalewa.
Siaje.
Cheers.
Cheers. Mimi sipigi cheers na maskini wewe. Kwani ongea na tajiri kwanza. Tajiri kwanza umepoa. Kula vitu fulani hivi white nini custom made. Hizi bongo ziko hizi. Wewe mlevi sikiliza, ziko hizi.
Na
Moja anayo huyu, moja alinipa mimi. Order hiyo from Guangzhou China, bongo uzikuti.
wewe kwanza, cha kwanza tumekuja hapa kabla jua halijazama. Uongo ukweli? Wake zetu wanatuita. Mfano mimi mke wangu Mjeda kichurachura, upo wewe, upo au tunamweza mkeo eh? Wewe cha mfano hapa cha kufanya, Turuhusu tuondoke, ila kaka fanya mpango hivi hivi, moja mbili, fresh.
Kwanza umekosea heshima tajiri. Uwe tajiri, mtu mwenye pesa zake, mtu alopoa, mwenye vibunda, yani maneno yake kidogo, pesa nyingi, pombe nyingi, nyama nyingi, nyama nyingi, ugali kidogo, yani nyama kilo 8, nyama bucha, ugali robo. Tajiri maokoto. Yani wewe ni vibunda, ni madola, maokoto mengi.
Kaka, wewe fanya mpango tuondoke, wake zetu wanasubiri.
Kamkosea heshima tajiri, usiseme kazi. Sema tajiri, bilionea, mtu mwenye pesa zake, mtoto mdogo pesa nyingi.
Yes, yes.
Mtoto mdogo pesa nyingi.
Ndugu zangu, nimewaita hapa ili tufurahie, tusherekee utajiri wangu kidogo tu.
Ndio.
Hata hivyo nitawapatia pesa kidogo tu.
Hapo penyewe.
Zingatia maokoto.
Wewe noma.
Tunapopenda tajiri. Una dhambi tajiri. Kwanza ukifa nazikwa mimi, yaani una akili.
Hapo.
Maokoto hapo.
Ngoja, ngoja, ngoja kwanza.
Hapo mwenyewe tajiri.
Hapo basi.
Wewe mlevi tulia, uchukue maokoto.
Navaa wewe pesa navaa babaye.
Zingatia maokoto.
Ukisikia wewe tulia tulia.
Wewe leta hela hizo. Wewe umelewa, leta nikugawie.
Asa manake hii wewe mimi ndo mweka hazina. Wewe tangu leo tutagawana huko nyumbani. Kuhesabia nyumbani.
Leta hela sasa hizo, tumepewa wote wawili.
Nyumbani. Tutakuja nakupa jema.
Ngoja sasa kukabe.
Uende mwangu naondoka.
Tajiri. Basi hela anachukua peke yake. Oa. Leta hela sasa hizo.
Oh, wow. Maisha ni murwa sana. Sasa hivi nina smartphone, nateleza nini, sijui hata kutumia, lakini ni tajiri eh? Wewe ndiyo muhimu kwenye maisha yangu. Wewe ndiyo muhimu kwenye maisha yangu. Umenisaidia kupata utajiri, kula yangu, vaa yangu, na kutegemea wewe. Saizi nakaa kwenye huu mjengo wa maana.
Hivi Mama Isaya angekuwa anafanya usafi humu? Mazingira yamekaa ovyo. Mama Isaya! Mama Isaya! Mama Isaya!
Wewe vipi? Twende wote wapi na unaona mdogo wako hali yake ni mbaya? Hebu rudi ndani na ukae hapo msubirie babako. Umwambie nimeenda hospitali na simu nimeiacha ndani. Si unanielewa wewe? Ah, kaa hapo unaona. Jacob.
Wewe ndio baba wa mtoto?
Ndiyo dokta. Mwanangu anaendeleaje?
Mgonjwa wako yuko sawa. Tumejitahidi kumpima vipimo vyote, tumegundua kuwa hana tatizo, lakini kwa sasa tunamtundikia drip. Baada ya nusu saa atakuwa sawa. Tutakuruhusu kwenda kumuona.
Okay, sawa dokta. Shukrani.
Sawa, kuwa na amani.
Asante sana Pete. Hakika umekuwa ndugu wa kweli kwangu.
Sawa kijana, lakini nina njaa sana.
Sawa, nimekuelewa. Karibu chakula.
Asante sana kijana, lakini mimi sili vyakula vya kiwanadamu, nahitaji mwanao.
Mwanangu? Ndio. Ah, hapana. Hii sio sawa, no. Hapana.